Tumerejea tena na sasa tuangazie uchambuzi wa matukio mbalimbali ya kitaifa kwa mwaka huu 2024. Wakati tunauhitimisha mwaka huu, tujikumbushe moja kati ya matukio ambayo yamewahi kutikisa katika mwaka huu 2024. Kwanza tulishuhudia kwa mara ya kwanza matumizi ya reli ya kisasa ya umeme, reli ya kihistoria katika ukanda huu ambayo ni mradi mkubwa uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu, na ikumbuke kwamba ilikuwa ni Juni 14, 2024 safari zilianza kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, baadaye Julai zikaanza safari kutoka Dar es Salaam Dodoma, na yako mambo mengine pia ambayo yametokea katika hisia za wengi, matukio ya kitaifa lakini pia matukio makubwa kwenye siasa. Yote hayo tutayakumbuka hapa tukiyachambua ama tukiangalia, tukiyatathmini tukiwa na wachambuzi wetu. Tutakuwa na Ezekiel Kamwaga muda mfupi ujao, ni mmoja kati ya waandishi wa habari waandamizi, lakini pia mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya siasa. Lakini pia tutakuwa na Said Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye tayari ameshafika hapa. Pengine tuanze na wewe Said Msonga, kitaifa umekuwa ni mwaka wa namna gani Tanzania kabla ya kuyataja matukio moja moja, lakini umekuwa ni mwaka wa namna gani? Mwaka mzuri, mwaka wa mafanikio, mwaka wa changamoto, ama ni mwaka wa namna gani unaweza kueleza?
Kikweli kwa tathmini ya mwaka 2024 ambayo ndo tuna siku moja tu imesalia kabla ya kuweza kuhitimika, tunaweza tukasema kwamba ulikuwa ni mwaka ambao kwa sisi kama Watanzania tunaweza tukaona kwamba ulikuwa ni mwaka mzuri kwa sababu kama taifa hatukukabiliwa na changamoto kubwa ambazo zimeleta shida kubwa kwa Watanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mambo mengi ambayo tumeyashuhudia katika mwaka huu kwa kweli ni mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ni mambo ambayo yamelifanya taifa letu lipige hatua kutoka pale lilipokuwa na kuweza kusogea mbele. Na hii hatua unaweza ukaziona katika maeneo mbalimbali kama ambavyo umesema kwamba baadaye tutakuja kupitia ni baadhi ya matukio gani na ambayo yametokea katika mwaka huu 2024 ambao kwa kweli yanaonekana kwa namna moja ama nyingine ni mafanikio ama yanalenga kupelekea kutokea kwa mafanikio kwa Watanzania walio wengi katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya miundombinu, ukiangalia katika maeneo mengine kama ya siasa, hata kwenye uchumi na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ndio maana tukasema kiujumla wake, kitathmini, unaweza kusema kwamba ulikuwa ni mwaka ambayo Watanzania wana kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutupitisha katika mwaka huu 2024 kama taifa tukiwa na umoja, mshikamano, lakini pia tukiendelea kuwajibika kama wananchi wa taifa hili katika shughuli za uzalishaji, lakini hata pia serikali kwa upande wake kama wasimamizi wakuu na waongozaji wa masuala mbalimbali ya kimaendeleo nchini, nao pia wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanawajibika kuwatumikia wananchi katika kuondoa kila aina ya changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa binafsi yangu, kwa mtazamo nikiuangalia mwaka huu naona kwamba ni mwaka ambao kama taifa tumepiga hatua mbele, na kiukweli ni mwaka ambao pia tunamshukuru Mungu kwa maana kwamba kama taifa pengine hatukukumbwa na changamoto.
Ndio.
Unakumbuka kuna miaka huko nyuma kulikuja zile changamoto mtambuka za kidunia kama vile maradhi ya uviko mwaka 2019.
Ndio. Uviko.
Ni mambo ambayo yalilishughulisha pakubwa taifa. Watu wengi walipoteza maisha, lakini pia watu wengi walilazimika aidha kujizuia kufanya shughuli za uzalishaji, na kwa kweli waliathirika pakubwa, si tu uchumi wa nchi kama nchi, lakini hata uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja uliathirika pakubwa kutokana na changamoto kama ile ambayo ilikuwa imejitokeza kwa miaka ile. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2024 walau tunaupita bila kuwa na changamoto kubwa kama hizo ambazo tunasema kwamba zinaweza zikawa zina madhara ya moja kwa moja kwa taifa na madhara ya moja kwa moja kwa kila Mtanzania.
Ndio.
Ingawa pia hatuondoi ukweli kwamba ziko changamoto ndogo ndogo ambazo zinakuwepo, kwa sababu sisi kama Watanzania ni sehemu ya wanadamu pia, na katika maisha ya kila siku kuna kufanikiwa na pia kuna changamoto ambazo huwa zinaambatana mpaka baadhi ya mafanikio yaweze kupatikana. Kwa hizo changamoto ndogo ndogo za hapa na pale zimeendelea pia kuwepo, lakini tunaamini kwamba kiujumla na kwa upana wake kama taifa kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tunakwenda kumaliza mwaka 2024 tukiendelea kuwa na hali nzuri ya amani na utulivu katika taifa letu, lakini pia tukionekana tukipiga hatua za hapa na pale katika kuhakikisha kwamba tunasogea mbele ama tunazungusha lile gurudumu la maendeleo ya taifa letu.
Naam, naam.
Kwa tathmini ya matukio ambayo kitaifa yametokea hapa nchini, kwako unaona ni yapi ambayo kwa mwaka 2024 yamekuwa ni ya tofauti?
Kwanza kama ambavyo alivyosema mtangulizi wakati anaanza mjadala wetu, kuna matukio muhimu ambayo yamejitokeza na mojawapo alianza kugusia ilikuwa ni swala hilo la miundombinu. Kuna matukio kwa mfano ya Tanzania kuwa na safari za treni ya umeme. Hii kwa kweli sio tu imekuwa ni gumzo ndani ya taifa letu la Tanzania kwa hatua ambayo tumeipiga katika mwaka huu 2024, lakini hivi sasa ninaweza nikadiriki kusema imekuwa ni gumzo katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wake.
Ndio.
Ukifuatilia katika vyombo mbalimbali vya habari katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia katika Afrika kwa ujumla, utaona watu wengi wamekuwa wakizungumzia hatua ya kimaendeleo ambayo imepigwa katika eneo la miundombinu, hususan usafiri wa njia ya reli ambayo limefanywa na Tanzania. Kwa hiyo kama taifa kwa kweli tuna kila sababu ya kuona kwamba hili ni miongoni mwa matukio ambayo kwa kweli yamelifanya taifa letu liingie katika ramani ya mjadala wa kikanda, lakini pia kwa bara zima la Afrika, kwa maana ya kwamba imeandika historia ya kuwa miongoni mwa mataifa machache ambayo yamefanya maboresho makubwa katika eneo la miundombinu na kuwa na usafiri wa kisasa kabisa katika zile standardi za kimataifa, lakini pia wenye kutumia nishati ya umeme katika kusafirisha watu, ambao hivi sasa maelfu kama sio mamilioni ya Watanzania wamesha sasa kuweza kusafiri kutoka katika mji mkuu wa kibiashara wa Dar es Salaam kuelekea katika mji mkuu wa kiserikali Dodoma na kwingineko kwa kutumia muda mfupi sana kwa kutumia reli hii ya kisasa. Kwa kweli ni hatua kubwa kama taifa ambalo tumepiga, na ni wazi lazima tuseme kwamba mwaka 2024 hii inakuwa ni miongoni mwa alama kubwa sana ambazo Tanzania tumeweza kufanikiwa kwa sasa, kwa maana ya kwamba watu sasa wanaweza wakasafiri, unaweza kuona mazingira rafiki zaidi na mazuri zaidi ya kutoka eneo moja ama nyingine. Kwa hiyo imechochea pia hata utendaji kazi, kwa sababu zamani ilikuwa inawalazimu watu kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, inawachukua masaa mengi kwa njia ya barabara kuweza kufika. Lakini hivi sasa unaweza ukaona kwamba hata watumishi wa serikali na wafanyabiashara wa kawaida wanaweza wakatoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kwa kutumia muda mfupi, lakini katika mazingira ambayo hayatawachosha sana na kuweza kufika katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hii ni eneo mojawapo ambalo naona kabisa kwamba katika eneo la miundombinu tumepiga hatua kubwa sana kwa kuweza kuwa na kitu ambacho kwa kweli kimekuwa ni cha kupigiwa mfano, na tunaamini kabisa kama shirika la reli Tanzania TRL litaendelea kwa kushirikiana na serikali, TRC kuendelea kushirikiana na serikali katika kusimamia vizuri miundombinu hii na kusimamia vizuri usafiri huu, manake ni wazi kabisa kwamba itawasaidia Watanzania wengi zaidi kuweza kuutumia na utawafanya kwamba waweze kufikia kutimiza yale majukumu yao ya uzalishaji kwa wepesi na uharaka zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kupigiwa mfano kabisa katika miongoni mwa tuliyoyafanya katika mwaka huu 2024 kama taifa.
Naam, na ni historia hiyo ambayo imewekwa na Hilda, kama utakumbuka pia na sisi tulikuwa sehemu ya historia hiyo siku ya uzinduzi, na tulisafiri na Mheshimiwa Rais kwenye treni ile kwa ishara ya kuzindua rasmi safari hizo, na walizungumza pia wananchi wakieleza furaha yao ama hisia zao baada ya mradi huo kuanza.
Siku ya uzinduzi.
Lakini nimkaribishe pia Ezekiel Kamwaga. Ezekiel, karibu sana, mwandishi wa habari mwenzetu, lakini yeye akiwa mwandamizi zaidi
Shukrani sana Goodluck.
na kwa sababu pia tunamulika matukio mengi ya kitaifa ambayo yamegusa hisia za kitaifa. Lakini kabla ya kuja kwako Ezekiel, hebu nilikuwa nimezungumza pale kidogo kwamba wananchi nao walizungumza. Hebu tuwasikie wakati ambapo tulizindua rasmi safari za SGR. Kumekuwa na changamoto ya sauti, lakini itakapokuwa sawa basi tutarejea hapo tuweze kuwasikia wananchi. Lakini hilo ni moja kati ya matukio makubwa yaliyowagusa Watanzania katika mwaka huu 2024 kuanza rasmi kwa safari za SGR. Lakini kwako Ezekiel, kabla ya kuanza kuigusia matukio moja moja, kwako wewe ni matukio yapi ambayo utayakumbuka sana ambayo yalikuwa na sura ya kitaifa kwa mwaka huu 2024?
Kwanza la kwanza, good luck. Wakati nasikiliza hapa nilikuwa namsikia Saidi swali lenu la kwanza. Kwa hiyo kiuchumi, kusema la kweli, huu mwaka ulikuwa mzuri kwetu. Tumefanya vitu vingi. Uchumi wetu kama uliona ripoti ya mwisho ya IMF inaonyesha katika enzi za ukanda wetu Tanzania imefanya vizuri kwa nchi zingine.
Ndio.
Lakini pia hii SGR ambayo mmeileta pia ni miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vimetokea kwenye nchi yetu kwa mwaka huu.
Ndio.
Kisiasa nadhani tukio kubwa zaidi lilikuwa ni uchaguzi wa serikali za mtaa ambako chama cha CCM kilishinda kwa asilimia 99, ambao hiyo maana yake tunasema kwenye demokrasia ya kisasa kushinda kwa asilimia 99 maana yake kuna kazi ambayo tunahitaji kuifanya kama taifa, kwa sababu demokrasia siku hizi kushinda kwa asilimia 98 99 sio jambo la kawaida sana. Kwa hiyo inaonekana nchi yetu kisiasa bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwenda pale ambapo tunataka kwenda. Lakini kijamii, kusema ukweli, good luck, mwaka huu kila wakati kufuata taarifa habari hata hapa Azam TV haziwezi kupita siku tatu hujasikia matukio ya ajabu ya watu kuuana au unyanyasaji wa kijinsia, watu kufanya vitu vya ajabu sana.
Ndio.
Na nadhani tukichukua namba mwaka huu kuna watu wengi sana wameuliwa majumbani kwetu, wameuliwa mitaani kwetu. Kuna vingine ambavyo vimetokea vya watu kutekwa na kufanyaje. Kwa hiyo kwenye jamii pia kuna kazi kubwa sana ambayo ya kufanya. Sasa katika huo mzunguko good luck, mambo makubwa ambayo mwaka huu yameacha itaja historia yake huu uchaguzi wetu, kwa sababu Tanzania tunasema ni nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi kuhakikisha demokrasi inazidi kuweka mizizi Tanzania. Lakini kifo cha Mzee Ali Hassan Mwinyi kilikuwa ni kitu kikubwa kwa nchi yetu mwaka huu, kwa sababu hata hizi televisheni zetu tunaziona hizi sasa hivi tuna TV huru, tuna vyombo vya habari vipo, kuna uhuru kidogo ulitokea. Mzee Hassan Mwinyi alifanya mabadiliko kadhaa, fanya biashara kile kitu.
Uhuru kwenye kufanya biashara.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu muhimu kwenye historia ya Tanzania na alipoteza maisha mwaka huu.
Na hata hii demokrasia tunayozungumzia kuruhusu
Yes, yote kusema kweli ni yes.
Mfumo wa vyama.
vyama vingi.
Yes, yule ndo mtu wa kwanza kutuambia ruksa. Unaweza ukafanya, unaweza ukazungumza, ukafanya mambo. Kwa hiyo ni mtu mkubwa na Mwenyezi Mungu alimchukua mwaka huu akiwa na umri mkubwa, kwa hiyo tunashukuru pia kwa maisha yake. ESGR kwa kweli ni tukio kubwa, watu wanajiuliza na kuna balozi wetu wa Komoro alinisimulia, alikuja Tanzania hapa, spika wa bunge la Komoro alivyokuja baada ya kupanda hii treni ya SGR. Unajua Komoro ni kama Tabora ni kubwa kuliko Komoro. Komoro ni kisiwa kidogo tu. Kwa hiyo kitendo cha kutembea na SGR hapa mpaka Dodoma, akaenda Dodoma, akaenda hospitali Benjamin Mkapa, akaja Dar es Salaam akahudumiwa kwenye hospitali yetu ya Moi na pale kwa Jakaya Kikwete. Yule balozi wakati tunaongea naye kwenye Zoom akasema, nyie Tanzania ni nchi kubwa sana ila hamjajifahamu, kwa sababu mambo ambayo tunayaona yanaendelea Tanzania sasa hivi nchi nyingi za Kiafrika zingetamani kuwa nayo. Na usafiri kama wa SGR pamoja na changamoto ambazo tumeziona zinatupa picha kwamba kuna mambo mazuri ambayo kwenye nchi yetu yanaendelea, na umuhimu ni kwamba kuhakikisha uwekezaji kama wa SGR kusema kweli unakuwa uwekezaji ambao good luck, unajua nikitoka hapa saa 4 nitafika Dodoma saa 8 au saa ngapi kama ambavyo imekubalika.
Yeah.
Lakini kuanza tu kitu kama hiki kusema kweli naona tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo kusema
Labda kwenye mradi huu wasiwasi umekuwa kuhusu mwendelezo, sustainability,
Utendaji.
yes.
mwendelezo wa mradi wake kutokana na changamoto ambazo zimekuwepo.
Yes.
Unadhani ili jambo zuri ambalo limetokea kwa mwaka huu, ili mwendelezo wake uwe mzuri na uwe na tija, ni mambo gani ambayo yanapaswa kufanyika?
La kwanza ambalo niliona ili mwanzoni kulikuwa kuna issue nzima ya mawasiliano.
Yeah.
Kwa sababu unajua mradi kama unapoanza ilibidi mapema sana hawa TRC wawaambie watu miradi kama inapoanza kwenye miezi 6 ya kwanza. Ndio maana kwenye nchi zingine kunakuwa kuna timu ya watu ambao wana miradi kama hii, yaani wale wataalamu wenu wanabaki nanyi kwa miezi 6, kwa sababu kuna changamoto zitajitokeza kwa sababu ya ugeni wa hiyo shughuli yenyewe, kwa ajili ya miundombinu ambayo mnayo. Kwa hiyo watu wangepewa ule muda wa kusema jamani, kuna haya na haya na yanaweza yakatokea. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo vimetokea ni hatua ya awali kwamba mradi ukiwa mpya kuna changamoto zake.
Ndio.
Sasa hiyo taarifa kutolewa mapema, na wakati mwingine ilizuka hapa issue nyingine hapa katikati, Goodluck na Hilda walisema labda hii train itakuwa ina aina fulani hivi ya automation kwamba labda umeme ukikatika hii ina line yake. Kwa hiyo umeme ukikatika manake ndio hii haitasumbua.
Haitasumbua au kuathiri.
Lakini kumbe manake walichosema tu ni kwamba line ilikuwa inatoka kwenye grid. Lakini grid ikiwa inatoka kwenye bwawa la Nyerere utakuwa na line ya peke yake ya SGR ambayo inatoka bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini hiyo bwawa la Nyerere umeme wake unapita kwenye grid. Kwa kama grid ina shida manake na treni pia itakuwa na shida. Haya ni masuala ambayo itakiwa kucommunicate mapema, watu wajue kwamba kumbe shida inatokea hapa, sio kwamba ule umeme wa kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere unaingia kwenye SGR una shida. Issue ni kwamba ile bwawa pia umeme wake lazima upite kwenye grid ya taifa. Kwa hiyo kama kwenye grid kuna shida lazima tufanye. Kwa hiyo lazima pia kama nchi tuangalie namna gani hiyo grid Shida zake hazileti shida kwenye vitu kama hivi, lakini kusema kweli, good luck, huu mradi kwa nchi yetu ni mojawapo ya alama muhimu sana, na kama ukiwa ni usafiri wa uhakika, maana yake ni kwamba watu wengi zaidi wanapanda. Juzi umeona figure za TRC, so umeingiza bilioni ya shilingi tayari, na hapo bado watu wengine wana wasiwasi. Fikiria ikifikia wakati ambako unasema kwenye SGR una watu wakienda kwa uhakika, unafika muda unaotaka, watapata fedha nyingi zaidi, na pengine utakuwa na usafiri ambao utafika, serikali ikisema nataka kwenda Mwanza huko wapi, watu wataunga mkono kwa sababu watasema usafiri ni huu hapa.
Sawa kabisa.
Na umegusia pia matukio mbalimbali pamoja na hili ya miundombinu, mbali na SGR tumeshuhudia pia Said, miundombinu ya barabara na hata miundombinu pia ya ndege ikiongezwa. Labda kwa kifupi tukiwa tunagusia huko.
Ni kweli kwenye upande wa miundombinu ukiachana na hiyo ya reli ambayo tumeisema, kwenye miundombinu kwa mfano ya anga pia kuna maboresho ambayo yameendelea kufanyika hasa kwa shirika letu la ndege. Limeendelea kuingiza ndege zingine mpya kwa mwaka huu 2024. Nayo pia si jambo dogo kwa taifa kwa sababu tuna historia kwamba shirika letu liliwahi kufikia kwenye hali ile tunasema kwa Kiswahili dhoful hali. Linamiliki ndege moja, ndege yenyewe ni ya kukodi, lina wafanyakazi zaidi ya 200. Lakini hata uhakika wa hiyo ndege kutoka kituo uwanja mmoja mpaka kwenda kutua uwanja mwingine ndani tu ya nchi ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini maamuzi magumu yalifanyika huko nyuma na yameendelea kufanyika kuhakikisha kwamba shirika la ndege linaboreshwa na linakuwa ni shirika ambalo litakuwa linatoa usafiri wa kuaminika ndani ya nchi, lakini pia wa kuaminika hata nje ya mipaka ya taifa letu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeona kwamba jitihada zimeendelea kwa mapana ya kitaifa, kwa maana ya kwamba kuendelea kuliboresha shirika kwa kuliletea ndege zingine mpya. Mwezi wa tatu mwaka huu 2024 shirika lilipokea pia ndege nyingine mpya ambayo ilikuwa ni Boeing 737-9 Max ambayo ilitua hapa jijini Dar es Salaam, lakini baadaye nadhani kwenye around mwezi wa 6 au wa 7 likapokea tena ndege nyingine ambayo ilikuwa ni Dreamliner ambayo ilitua kule Zanzibar na yenyewe ikiwa ni mpya ambayo ilikuwa imekuja kuongeza pia idadi ya ndege ambazo tayari zilisha kuwepo katika line ile ya umiliki katika shirika letu la ndege la Tanzania ATCL.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna ambavyo shirika hili kiukweli limeweza kuweza kupokea ndege hizi kubwa, na ni ndege kubwa za kusafirisha abiria. Kwa hiyo manake limezidi kuwa na uwezo wa kuweza kusafiri, na ndio maana unaona karibia hapa miezi, nadhani kama sikosei, kama sio kwenye mwezi wa 11 lilitangaza njia mpya za kusafiri ikiwemo kwenda Afrika ya Kusini na kwingineko ambako kwa kipindi fulani pengine kulikuwa hakuna ndege zinazokwenda huko. Lakini pia tunafahamu kulikuwa kuna mpango hata wa kwenda Uingereza na kuna safari za China, ingawa na zenyewe wakati fulani zimekuwa zikipata changamoto lakini ni wazi kabisa inaashiria kwamba kama taifa kupitia katika shirika letu la ndege kuna hatua pia inaendelea kupigwa, kwa sababu uwepo wa ndege nyingi maana yake kunatoa fursa ya kwamba shirika litaweza kuhudumia abiria wengi zaidi, na hii kitakwimu inaleta majawabu hayo kwamba shirika sasa linazidi kuwa na uwezo wa kuweza kuhudumia abiria wengi zaidi, iwe ni ndani ya mipaka ya nchi lakini pia hata nje ya mipaka ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo ni hatua nyingine ya kimafanikio ambayo kama taifa tumeendelea kuipiga, ikiwa ni muendelezo wa jitihada ambazo zilishaanza kuchukuliwa huko nyuma na serikali kwa upande mmoja kuweza kufanya matumizi mazuri ya kodi za wananchi katika kuhakikisha kwamba wanaliboresha, ingawa pia bado kumekuwepo na changamoto kama tulivyosema, kwa sababu kama alivyosema kwamba yanapojitokeza wakati mwingine hasa unapopata vifaa vipya kama hivi kuna changamoto pia zinatokea. Kwa hiyo kwenye eneo la usimamizi bado shirika letu la ndege na lenyewe linahitajika lifanye kazi ya ziada, kwa sababu pamoja na uwepo wa idadi kubwa ya ndege, lakini bado kumekuwa kuna kuahirisha safari kwa mara kwa mara hata ndani tu ya mipaka ya nchi, na hii imekuwa ni kero na malalamiko kwa watu.
Sasa.
Kwa nini tunaendelea kuahirisha safari bila sababu za msingi wakati tunazo ndege za kutosha na zinapatikana kwa wakati, tena zingine ni kubwa na zenye uwezo mkubwa wa kubeba abiria wengi zaidi? Kwa hiyo nadhani hapa inabidi viongozi wa shirika waendelee kujitathmini, kujua kwamba jitihada kubwa ambayo imefanywa kuweza kuwa na wingi wa ndege basi iendane pia na utendaji ambao utakuwa na matokeo yale ambayo yanatarajiwa na wananchi.
Naam. Uligusia Ezekiel kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umefanyika mwaka huu. Kwa kiasi kikubwa ulikuwa pia unaangalia tathmini ama unatoa taswira ama picha gani mwakani tukiwa na uchaguzi mkuu. Pengine tugusie pia kuhusiana na hilo kwa sababu awali uligusia ni miongoni mwa matukio makubwa kwa mwaka huu.
Yes, ni kweli Hilda, na Kwa sababu tumeshakubali kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, demokrasia ya vyama vingi ambayo maana yake ni kwamba wengi wape kile wanachotaka wananchi ndio kile ambacho wanatakiwa kupata. Kwa hiyo tumeshakubaliana kila baada ya miaka 5 kutakuwa na uchaguzi mkuu, kila baada ya miaka 5 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na hilo lilikuwa ni hitaji la kikatiba, na kwa kweli kwa mwaka huu kwa maana hitaji la kikatiba tumefika na tumefanya uchaguzi umemalizika pamoja na mambo yaliyojitokeza. Lakini ukisoma picha ya washiriki kwenye huo mchezo wenyewe wa demokrasia, kwenye uchaguzi wenyewe, ni kwamba watu hawajaridhika, hasa hasa vyama vya upinzani. Kwa hiyo ushindi unatakiwa mtu anayeshinda na wale wanaoshindwa, maana demokrasia mwe mna mwafaka kwamba kuna changamoto hizi hapa, mmetushinda, lakini tukarekebisha hapa. Na uchaguzi huu kuna vitu vilitokea ambavyo kusema kweli vinaweza kujenga picha kwamba ule mwafaka wa kisiasa ambao tulikuwa tunauona kwenye kipindi cha mwaka mmoja, moja nusu uliopita ni kama vile unaanza kuporomoka, tunaondoka kwenye ule mwafaka tunakwenda kwingine. Na Hilda na Goodluck, huu sio wakati mzuri sana duniani kucheza na vitu hivi vya demokrasia za watu. Kwanza tangu baada ya COVID mpaka mwaka huu watu wengi duniani, hata kwa mfano kwenye bara la Afrika, ukiangalia katika kile chaguzi 10 ambazo tumefanya angalau 6 au 7, watu wanapiga kura kupinga zile serikali ambazo ziko madarakani. Kwa hiyo dunia nzima kuna move ambayo inaendelea ambayo ni kama vile good luck anti-establishment. Yani watu tu wanasema tunapiga kura kwa sababu hatutaki mambo fulani, tunataka kitu cha tofauti.
Tunataka kitu kipya.
Yes, sasa ukiwa una manage democracy kama au situation kama namna hiyo, ni lazima kama nchi muwe makini sana, kwa sababu ikifikia hatua watu wakaona kwamba kura zao haziwapi matokeo au haziwapi kile wanachokitaka, wanatafuta namna nyingine ya kuwapa wanachotaka ambayo inaweza isiwe nzuri sana, kwa sababu pamoja na matatizo yake yote ambayo yanayoenda, demokrasi kwa sasa hivi ndio mfumo ambao kidogo unaonekana una nafuu kulinganisha na mifumo mingine. Kwa hiyo tuna kila sababu kusema kweli kama nchi tukae na tuangalie tunataka demokrasia ya namna gani. Demokrasia hii ambayo imefanya uchaguzi 2024, sidhani kama demokrasia ambayo ina afya huko tunakokwenda mbele ya safari.
Sasa uchaguzi wa mwisho wa serikali za mitaa ulikuwa mwaka 2019 ambao ulilalamikiwa, uligubikwa na uenguaji mkubwa sana wa wagombea hasa wa vyama vya upinzani.
Yes. Yes.
Kukawa na matumaini kwenye uchaguzi wa mwaka huu.
Yes.
Matumaini hayo yameonekana baada ya uchaguzi?
Matumaini hayajaonekana Goodluck. Na kitu moja kinanisikitisha ni kwamba kwenye historia ya vyama vingi, uchaguzi ambao vyama vya upinzani vilifanya vizuri sana ulikuwa ni uchaguzi wa mwaka 2014, na walifika CCM ilishinda kwa zaidi ya asilimia 70, 72, 74. Kwa wapinzani walipata asilimia 20 na kama ungeangalia takwimu za wagombea wa CCM chama tawala kwenye uchaguzi wa mwaka huu, yani bila kufanya figisu ya aina yoyote ile, kwa sababu idadi kuna maeneo ambako wapinzani hawakuwepo kabisa. Kwa hiyo bila kufanya figisu yoyote, CCM ilikuwa na uwezekano wa kushinda kwenye uchaguzi kwa asilimia 60, 50 mpaka 60, bila yani kwa watu tunapiga kura wenyewe. Kwa hiyo kwa vyovyote vile huu ni uchaguzi ambao chama tawala kilikuwa kinatakiwa kushinda. Lakini kilichokuja kufanyika kwenye uchaguzi na aina ya matokeo ambayo yalitangazwa kidogo ilileta picha ambayo sio nzuri kwenye demokrasia yetu, kwa sababu ushindi ulikuwepo, chama kingeweza kushinda vizuri, na kwa mazingira ambayo tulikuwa tumeyatengeneza ya kidemokrasia hapa Tanzania, ilifikia wakati katibu mkuu aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM alisema hatuwezi kurudi tulipokuwa 2019. Lakini Buda kuniuliza mimi swali lako hilo, sidha uchaguzi wa mwaka huu kusema kweli unaonekana sio sawa na 2019. Kuna vitu tumesogea mbele kidogo, lakini kusema kweli ni kama ukiniuliza mimi naona kama vile tumepiga back time. Kama tumesogea kidogo, tunapiga hatua za mtoto mchanga. Hatujaenda kule ambako tungeweza kwenda kwenye uchaguzi.
Sio sawa na ule wa 2014 tuseme hivi.
Sio, hatujafikia viwango vya 2014. Hiyo for sure hatujafika kule bado. Yes.
Maana tulikuwa tumeenda hatua mbele sana, sasa ni kama tumerudi nyuma.
Yes, kufikia asilimia, kuna askari mmoja Goodluck nilimuuliza 2015 wakati ule kwamba kitu gani uchaguzi huu cha kujivunia. Akaniambia huu ni uchaguzi ambao umefanyika, ulikuwa mgumu kuliko uchaguzi wowote kwenye historia ya Tanzania, lakini haikupigwa risasi hata moja. Hakukuwa na risasi hata moja ambayo ilipigwa. Kwa hiyo hiyo kwake yeye alisema hiki ni kitu cha kujivunia. Kwa hiyo na sasa hivi ilitakiwa issue isiwe risasi, tuseme huu ni uchaguzi ambao kila mtu ameusikia, amesikia matokeo yake, amesema haya ndio matokeo ya hali yetu ya sasa hivi ya kisiasa ya Tanzania. Bahati mbaya sana Goodluck ni kwamba Yes, hatukusikia milio ya risasi kwenye uchaguzi, hakukuwa na mabomu ya machozi na kila kitu, lakini namna ambavyo kuna vitu vilifanyika kwenye huu uchaguzi unatoa picha kwamba haukuwa uchaguzi ambao wale wachezaji kwenye mchezo wa siasa wamekubaliana.
Sawa sawa kabisa. Kabla tujarejea hapa studioni, hebu tuende nje kidogo ya studio tuwasikilize pia wadau wengine ni matukio gani ambayo wanayakumbuka kwa mwaka huu 2024. Tuko hapa na Ezekiel Kamwaga na Said Msonga, lakini mwenzetu Jafari Mponda yuko mtaani atuambia ni anazungumza na kina nani hasa, na watuambie matukio ambayo anayakumbuka kwa mwaka 2024 ambayo alikuwa na sura ya kitaifa. Jeff, karibu endelee.
Naam, asante sana Good Luck. Niko maeneo ya Donsuti Ilala hapa Dar es Salaam, ambapo hapa nakutana na rais wa shirikisho la filamu Tanzania, ndugu Rajab Amir, ambapo tayari naye kutuambia 2024 ni matukio gani ya kukumbukwa ambayo anataka kutuzungumzia hapa. Habari za wakati huu, Mheshimiwa Rais?
Habari ni nzuri, nashukuru sana kuonana nawe saizi asubuhi hii.
Asante, furaha kubwa kwa hakika.
Sana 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 sana.
2024 ni matukio gani makubwa ya kukumbukwa?
Matukio ni mengi. Kwa jina naitwa Rajab Amir, rais wa shirikisho la filamu Tanzania. Ukiangalia kwa ujumla wake 2024 kuna matukio ambayo mengi ya kujivunia, ni makubwa mno. Kwa mfano leo tunaongelea SGR. 2024 tumeiona imeanza kufanya kazi, na leo hii ukitaka kuenda Dodoma asubuhi na jioni unarudi. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi asubuhi na ukarudi hapa kwa siku hii moja. Ilikuwa kama ndoto, lakini leo tumeona sasa ni hali ambayo ya kawaida, tushaanza kuzoea. Tulitoka mbali, lakini tulipo sasa ni pazuri. Kwa hiyo ni tukio moja kubwa sana la kufurahisha. Lakini tukio lingine ni tukio la mradi wetu wa Mwalimu Nyerere wa umeme. Tulikuwa ni story, lakini mwaka 2024 umezinduliwa, mashine zimewashwa na leo umeme wa gridi taifa umeshaingia. Ilikuwa ni historia, leo tunajivunia. Kwa hiyo mwaka 2024 matukio mengi sana kwa ujumla.
Hasa Kigoma umeupokea vizuri baada ya kutoka kwenye majenereta
Sana, kwa sababu ilikuwa hiyo generator tena ilikuwa gharama ni kubwa, expensive sana, lakini pia umeme wa kubahatisha. Lakini leo tunafurahi, mashine zote karibia nyingi zimeshawashwa, kazi imeendelea na tunafurahi sana. Kwa hiyo kitaifa tunajivunia vitu vingi. Leo tunasema rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi aliyoifanya alisema na kazi imeendelea kweli kwa vitendo, kwa sababu leo ukiona yale makubwa yote sasa yamefanyika. Lakini upande wetu wa shirikisho la filamu Tanzania tunajivunia vitu vingi, lakini moja ya tukio ambalo tunajivunia ni lile ambalo rais alitamka rasmi kwamba nitaanza kusafiri na wasanii hasa wa filamu, na sio tu kusema, alisema na baada hapo akafanikiwa. Watu wameenda Korea na wameenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya maelekezo yake. Kwa hiyo ukiangalia kwamba matukio kama haya yalikuwa huko nyuma hayapo. Kwa hiyo tunajivunia 2024 ni mwaka wa mafanikio sana kwetu. Lakini lingine ambayo ni kubwa ni matamasha. Ndani ya mwaka huu 2024 kuna matamasha mengi makubwa yamefanyika. Matamasha ikiwemo la FAD ambayo ni tamasha lilikuwa la siku 5 mfululizo lilifanyika pale Kijitonyama. Kwa hiyo ni matukio ya kifilamu ambayo tasnia kama tasnia iliyokusanya watu na kuangalia maeneo gani ambayo yana shida na kusikiliza hoja zao. Lakini lingine ambalo ni kubwa zaidi, mama amedhamini wasanii wote Tanzania wakapime mambo ya moyo. Mimi juzi nimekuwepo hapo katika kituo cha Mkapa Health Center ambacho kituo kile ni cha moyo ambacho kiko chini ya JKCI, ambapo Dr. bingwa kabisa Peter Kiseng ndio anaratibu ile jambo. Unapimwa vipimo vikubwa. Umeelewa vizuri hapo? Echo ambayo gharama ya kawaida ni kubwa sana, SGI ni vikubwa sana, lakini leo tutakwenda kupima bure. Na wiki hizi mbili zimeanza na Januari yote 2024 unataka kitu gani? Kwa hiyo kimsingi unaona kwamba serikali ambavyo inatujali na imeona namna gani ya kufanya. Kwa hiyo wito wangu kuu kwamba kila msanii afike pale, apime afya yake, ajue afya yake kabla ya kufanyaje, ya kwa sababu maradhi yakikuingia hayapigi hodi, na ukumbuke afya ni mtaji wa kila mtu. Lakini lingine ambalo linatufurahisha ni kwamba mahusiano yaliyopo baina ya serikali na taasisi zetu. Mwanzoni kuliko mambo yalikuwa na yumba yumba, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kila kitu kinakwenda sawa. Lakini matukio ya kusikitisha kwa mwaka huu 2024, moja ya tukio ambalo limetusikitisha ni wasanii wetu wa nguli waliofariki. Grace Mapunda amefariki ndani ya mwaka huu, lakini ukimwangalia mtu kama Fred amefariki mwaka huu. Kwa hiyo katika matukio haya kwa upande wetu ni matukio ya huzuni.
Asante sana.
Shukrani sana.
Naam, ni rais wa shirikisho la filamu Tanzania Rajab Amir. Hayo ndiyo anayoyakumbuka ambayo ameyataja kwa 2024 anayoyakumbuka kwa ujumla. Good luck na Hilda Foya pale studio.
Nakushukuru sana Jeff, asante sana kwa kuzungumza, na bila shaka tutasikia pia na wananchi kama utapata nafasi, na wao pia ni matukio gani ambayo wanayakumbuka Kwa mwaka wa 2024 tulikuwa tulimaliza kugusia uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini sasa hebu tuangalie pia na haya mambo ya siasa, matukio mengine pia ya siasa. Tumeona chaguzi kwenye vyama vya siasa. Ni mwaka ambao tumeona chaguzi kwenye vyama vya siasa. Chadema wanaendelea na mchakato wa uchaguzi, umekuwa gumzo.
Sio.
CUF wamemchagua tena Profesa Ibrahim Lipumba. Kwenye vyama vingine pia tumeona chaguzi zikifanyika. Chaguzi ambazo zimefanyika kwenye vyama vya upinzani hasa hasa vinaleta picha gani, hasa ikizingatiwa kwamba ni vyama ambavyo vinapigania dola, na hali ya demokrasia ambayo imeonekana katika vyama hivyo inatupa picha gani ikiwa vyama hivi vitapata nafasi ya kuiongoza serikali ya Tanzania?
Ni kweli kwamba chaguzi za mwaka huu hasa hizi ambazo zimeshakamilika kwa vyama vikuu vya ACT Wazalendo ambao walifanya mwezi Machi mwaka huu na chama cha wananchi CUF ambao wamefanya hivi karibuni mwezi huu wa 12, unaweza ukapata picha kwamba kuna hatua ambayo kama vyama vya siasa, kwa maana ya kwamba ukiangalia mchakato wenyewe wa namna ambavyo maandalizi na ushiriki demokrasia ndani ya taasisi zenyewe za kisiasa mpaka kufikia hatua ya uchaguzi, hasa kwa vyama hivi viwili ambavyo vimekamilisha mazoezi haya, walau kulikuwa kuna mazingira fulani ambayo yameonyesha kwamba ni vyama ambavyo vinajipanga kuendelea kutekeleza demokrasia ndani ya vyama vyao pasina migongano mikubwa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa mfano tukianza na chama cha ACT Wazalendo, tunafahamu kihistoria chama hichi ni zao la minyukano ya nafasi za uongozi katika chama kingine cha siasa, ambacho baadhi ya watu ambao walikuwa na nia ya kuwania uongozi kwenye vyama vingine, baada ya kuhisi na kuonekana kidhahiri wamedhibitiwa na kufunguliwa mlango wa kutoka, ndio walikwenda wakaanzisha chama hiki. Lakini pia kukua na kuimarika kwa chama cha ACT Wazalendo pia kulitokana pia na mnyukano mwingine wa kiuongozi ndani ya chama kingine cha siasa, ambako pia kukapelekea kundi kubwa la wanachama na viongozi wa juu wa chama hicho kukihama chama hicho na kuhamia
Namaanisha CUF.
kuhamia huku kwenye chama hichi na kuweza kukiimarisha zaidi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ama kwa mazingira hayo, unaweza ukaona kwamba chama hiki kinapokwenda katika hatua ya uchaguzi, maanake watu wengi wanaofuatilia siasa za Tanzania walikuwa wanajaribu kuangalia kwamba ni kwa namna gani yale ambayo yanaonekana yalikuwa ni changamoto kwa wengi wa wanachama wa chama hiki kule walikotoka yanaweza yakaendelea kuwa sehemu ya changamoto ndani ya chama chao.
Sasa.
Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwamba uchaguzi waliofanya ACT Wazalendo mwezi Machi mwaka 2024 ni uchaguzi ambao kwa kiwango kikubwa walifanikiwa kuonesha kwamba walau wamejiepusha na yale ambayo yalipelekea wao kuweza kuja pale. Kwanza kwa kutii na kuheshimu katiba zao. Katiba ya ACT Wazalendo ilikuwa inatoa ukomo, ama imeweka ukomo wa uongozi wa kiongozi wa chama kuwa ni vipindi viwili madarakani, na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo aliyepita Zitto Zuberi Kabwe ni mwanasiasa ambaye bado anaonekana ana nguvu kubwa na ana ushawishi mkubwa katika siasa za Tanzania, ambao isingekuwa rahisi katika mazingira ya kawaida kukubali kuheshimu kipengele hicho, na pengine hata wanachama wenyewe wa chama hicho wangeona kwamba bado wanao uhitaji mkubwa wa kuendelea kuwa na mwanasiasa kama yule kama kiongozi wao.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana kuelekea kwenye uchaguzi na kwa kujua kuna ukomo, kungeweza kusikika walau kauli za kwamba tufanye marekebisho kwanza ya katiba, tukichekeche hichi kipengele ili tuondoe ukomo, ili mtu muhimu kama huyu tuendelee kubaki naye.
Sasa.
Lakini walifanikiwa kuvuka hapo. Lakini pia walifanikiwa kuvuka katika kuwania nafasi za mwenyekiti wa chama, ambapo nafasi hiyo ilikuwa inawaniwa na Mzee Juma Duni Haji pamoja na mwenyekiti wa sasa Masudi Othman.
Masoud Othman.
Ukiangalia hao ni wanasiasa wawili ambao pia wana nguvu kubwa, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa uzoefu wao ndani ya siasa, lakini pia kwa kuwania nafasi hii kwa pamoja, nayo pia ni kama vile ilikuwa ni mtihani kwa taasisi yao, kwa maana ya chama cha siasa cha ACT Wazalendo, kuona ni namna gani wanaweza wakachagua baina ya wawili hao.
Sasa.
Lakini pamoja na yaliyojitokeza na busara iliyotumika katika dakika za jioni kabisa, Mzee Juma Duni Haji akalazimika kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho na kumwachia Othman Masoud ili aweze kuchukua nafasi hiyo.
Sawa. Sasa.
Kwa upande huo ni kama walifanikiwa kuweza kuepukana na yale ambayo yalitokea katika vyama vingine.
Tuitazame CUF, labda Kamwaga hapo kwa upande wa CUF ambao tayari wamekamilisha uchaguzi wao. Profesa Ibrahim Lipumba anarejea tena kwenye nafasi yake.
Ana miaka 25 ameshaongoza CUF. Ni binadamu aliyegombea mara nyingi zaidi urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliko binadamu mwingine yeyote. Ni mwanasiasa mkongwe, alimpa challenge Rais Ben Mkapa, akampa challenge Rais Kikwete, amempa challenge Rais Magufuli, na pengine labda atatarajiwa kumpa challenge rais mwingine anayefuatia. Ni mwanasiasa ambaye anaonekana kuwa na kukaa pale katika nafasi hiyo bila kubadilishwa. Hii inaleta picha gani? Ni kutokana na ushawishi wake ama ni kutokana na historia ya CUF?
Kusema la kweli, nitakuwa mkweli kidogo. Lipumba wakati anaingia kwenye siasa mwaka 95 mara kwanza anagombea urais wakati wa Mkapa, alikuwa ni mwanasiasa alileta vitu vipya. Kwanza profile yake ilikuwa ni profesa wa uchumi ambaye kasoma Stanford University Marekani, ambako ni kwa Marekani kati ya vyuo vikubwa vile vitatu bora vya uchumi kimoja hapo niko, na alikwenda kule kwa scholarship ya Fulbright, kwa na akili zake nyingi. Na alipokuja kwenye siasa Tanzania ndo alikuwa mwanasiasa ambaye alikuwa anajaribu kueleza watu nini maana ya pato la taifa. Alikuwa anaboa mwanzoni, lakini yeye ndo alikuwa mtu pekee anasema, unajua hapa nikianzia kiwanda cha nyanya, zile nyanya wakulima watapata soko, tutafungua hapa kiwanda, kile kiwanda watu wengine watashona nguo, kwa sababu kuna wafanyakazi wa kiwandani wanahitaji kuvaa suruali za kitambaa, alafu yule anashona kitambaa tena kununua kitumbua njiani. Kwa alikuwa anawaambia watu uchumi, na alikuwa watu walikuwa wanampenda na kumheshimu Lipumba kwa sababu siasa zake zilikuwa tofauti, zilikuwa siasa za kisomi. Shida ambayo tunayo Goodluck, kuanzia mwaka 2012 mara baada ya kukua kwa social media, siku hizi siasa sio tena ishu ya unaongea ishu gani au unadadavua vipi, hapana.
Maswala.
Ishu ni kwamba namna gani ujumbe unaotoa una connect namna gani na Watanzania ambao wapo sasa hivi. Kwa hiyo ukimuuliza msikilizaji wa kawaida au mtumiaji wa kawaida wa mitandao sasa hivi, wewe kwenye miaka 5 iliyopita Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ame connect namna gani na hii Watanzania wa 70% ambao ni vijana, kwenye hoja zake unakuta kuna shida kidogo. Kwa hiyo na hata kwenye uchaguzi wa CUF baada ya kutangazwa yale matokeo, sisi tulikuwa tunafuatilia hapa ofisini, walikuwa wanasema mshindi kwa mujibu wa katiba ya CUF ilikuwa anapata 50% plus 1, ingawa 51.
Yeah.
Sema lakini alipata chini ya 50%, lakini akatangazwa kuwa mshindi. Kwa hiyo kwa maana swala lako ile demokrasia,
Kati ya zile kura zaidi ya 500 za wajumbe alipata 200 na kidogo.
yes, kwa hiyo akuvuka ile 50 ambayo takwa lao la kikatiba au la kisheria la CUF, lakini bado akatangaza kuwa mshindi. Kwa hiyo haitoi picha nzuri, kwa sababu kama unafanya hivyo ukiwa upinzani, maanake ni kwamba hata ungekuwa umekabidhiwa nchi, pengine pia tabia yako au namna yako unavyoona mambo yangekuwa namna hiyo hiyo. Lakini pia CUF sio tena ile CUF ambayo ilikuwa iko huko nyuma. Hii CUF ni CUF tofauti mara baada ya kuondoka na Mwalimu Seif.
Na CUF iliwahi kuwa chama kikuu cha upinzani.
Kiliwahi kuwa chama kikuu cha upinzani. Sasa hivi CUF sio chama cha upinzani. Kwa hiyo wakati mwingine, yes, hata ACT Wazalendo inawezekana tunaweza kuwa tunawasifia sasa hivi kwa sababu hawana pressure ambayo wanayo Chadema.
Sio chama kikuu cha upinzani.
Chadema sasa hivi ni chama ambacho watu wote wanakiona hiki kinaweza kikashinda. Kwa hiyo kama watu wanamulika tochi, wanamulika tochi kubwa zaidi kwa Chadema kuliko pengine kwa NCCR, kuliko kwa CUF.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu ya kupigania Goodluck, sehemu ya kuangalia vizuri sana ni Chadema, kwa sababu mgogoro wa Chadema ni mgogoro ambao unahusu chama ambacho kinagusa watu wengi zaidi, ni chama kikuu cha upinzani Tanzania. Lakini kile ambacho pia tumekiona Chadema angalau kwenye hatua hii ambayo tunao sasa hivi sio pia picha nzuri kwa demokrasia, kwa sababu kitendo cha Tundu Lissu kuwania wenyekiti na Freeman Mbowe, unaona aina ya lugha ambayo inatumiwa na wafuasi wa Lissu dhidi ya wafuasi wa Mbowe, unaona pia lugha ambayo wafuasi wa Mbowe dhidi ya watu wa Lissu. Badala ya kuwa demokrasia ya ushindani imekuwa kama vita, na ni kitu ambacho hukuwa unakitegemea, kwa sababu kama kugombea uwenyekiti wa chama inaleta vita, je, kama ungekuwa rais wa nchi ungepokeaje wapinzani ambao nao wanataka urais wako kama ambavyo inavyotakiwa kwenye demokrasia yetu? Kwa hiyo mwaka huu pia umetuonyesha kwamba kusema kweli demokrasia yetu sio tu kwamba kwa chama tawala dhidi ya vyama vya upinzani, lakini hata ndani ya vyama vya upinzani bado kuna matatizo. Kwa hiyo kuna kazi mbili za kufanya. Kuna kazi ambayo tunasema ni party work, kazi za chama, lakini na political work kubwa sana kufanyika kwenye vyama. Political work kwa maana kwamba lazima vyama vitafute namna ya kufanya watu wavipende vyama.
Aha.
Good luck.
Kuna hoja ambayo imekuwa ikitolewa Msonga ya viongozi kukaa katika nafasi muda mrefu. Sisi Tanzania kwa mfano katika nafasi ya urais tumeweka ukomo wa mihula miwili kwamba na nchi nyingi zimekuwa zikifanya hivyo. Ni kitu ambacho kimekuwa kigumu kukiona kwa hivi vyama vya upinzani, hasa hivi vyama vikubwa. CUF hawajabadilisha kiongozi wao wa juu tangu miaka 25 iliyopita. Chadema hali kadhalika. Angalau ACT Wazalendo wamebadilisha kiongozi wao baada ya miaka 10.
Sasa ukiangalia ni hoja ambayo inajadiliwa, lakini wapo ambao wanatetea hoja hiyo kwamba huyu ni mtu ambaye bado wanachama wanamhitaji na kwa sababu pia kusudi la kuiondoa chama tawala madarakani halijatimia, kwa haitakiwi kubadilisha yule jemedari ama yule kiongozi wa juu pale kwenye chama.
Ana maono.
Unadhani unaitazama vipi hoja hiyo ukilinganisha na matukio haya ambayo yametokea kwa mwaka huu?
Ni hoja ambayo iko kwenye mjadala mpana na inakuwa ina mitazamo tofauti kutoka kwa wananchi kwa sababu ya nyakati, kama ambavyo tunasema nyakati nazo zinabadilika. Kwa sababu Chadema nao pia waliwahi kuwa na ukomo katika utaratibu wao kama taasisi katika katiba yao, lakini nadhani mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2006 ndio yaliondoa hicho kipengele cha ukomo, na ndio pengine yamezua mjadala huu, kwa sababu baada ya mabadiliko ya 2016 ni hoja ambayo iliwekwa katika uchaguzi wao wa kwanza tu wa 2009.
Ndio. 2006.
Miongoni mwa watu ambao walionyesha nia ya kutaka kuwania nafasi ya uwenyekiti, marehemu Chacha Wangwe aliiweka miongoni mwa hoja zake hicho kipengele cha ukomo, akataka kwamba kiweze kuwa na kimeendelea kuwa kikitokea kila Chadema inapoelekea kuwa na uchaguzi wao mkuu, ingawa mara nyingi wamekuwa wakifanikiwa kuvuka, kwa maana ya kwamba kunakuwa hakuna mtifuano mkubwa kama ambao tunaushuhudia mwaka huu. Lakini hiyo imekuwa ni sehemu ya mjadala kwamba wananchi baadhi wamekuwa wakisema kama ulivyosema, wakitetea kwamba ni sahihi kuendelea kuwa na vipengele, yani kutokuwa na kipengele hicho cha ukomo ili kuwalinda wale ambao wamejitokeza na kuvaa ujasiri na uthubutu wa kuziongoza hizi taasisi za kisiasa ili kuweza kuyafikia malengo yake. Kwa sababu ukiangalia hata Chadema ambayo inazungumzwa sana, aliyewahi kuwa katibu mkuu wake Dr. Wilbrod Peter Slaa katika kitabu chake alichoandika kuhusiana na changamoto ambazo naye alizipitia akiwa ndani ya chama hicho na katika maelezo ambayo alikuwa akiyatoa katika baadhi ya vyombo vya habari, alikiri kwamba kweli mabadiliko ya ukomo wa kipengele hicho yaliwekwa kwa ajili ya kuwalinda viongozi wazuri ambao kwa upande wa vyama vya upinzani ni wachache sana kuwapata. Kwa hiyo kwa msingi huo, kwa kuwa ni wachache, manake wanatakiwa kulindwa. Sasa watu wanajengea hoja kupitia hapo hapo. Kama hivyo ndivyo, ikitokea hata nchi kama au kama taifa tukapata kiongozi mzuri pale juu, tutashindwa nini tena kumlinda?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake kwamba tutasema kwamba, na zilishawahi kuwepo hoja katika serikali ya awamu ya tano wakati wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, baadhi ya Watanzania walisema kwa kweli katika historia ya taifa letu hatujawahi kupata kiongozi mzuri kama huyu, kwa yale ambayo wamekuwa wakiyashuhudia yakifanyika, na wakaanza kujenga hoja wakina Juma Nkamia, kina Kesi na wengineo kwamba pengine sasa tuweze kumlinda kwa kukichekecha hichi kipengele, kama ambavyo baadhi ya mataifa ya Afrika huko tumekuwa tukiona kikibadilishwa na kuweza kuwekwa uhuru wa kuweza kugombea kwa muda wote.
Tumlazimishe. Sawa.
Kwa hiyo bado inabaki kuwa ni mjadala mkubwa sana kwamba hii haki ya kuwalinda hao viongozi ambao tunaona kwamba ni wazuri, kama inaweza wakapata hiyo haki ya kulindwa, maanake ni itokee kweli huyo kiongozi awe mzuri. Lakini ikitokea sasa ndo mmepata kiongozi mbaya na akatokea akawa na nafasi ya kulindwa na hivyo vipengele, maanake mnaweza mkajikuta mmekuwa Syria nyingine ya kuwa na kiongozi ambao miaka mpaka 70 na ngapi, familia moja ama mtu yule yule anaendelea kubakia madarakani, ama baadhi ya mataifa huko Afrika Magharibi ambayo watu wanakuwa na kiongozi kwa muda mrefu zaidi.
Sawa sawa.
Sasa changamoto zipo ambazo zinaweza zikaja zikajitokeza huko mbeleni kutokana na hali kama hiyo kuwepo. Kwa hiyo bado ni jambo ambalo liko katika eneo la mjadala, na Watanzania wamekuwa wakitoa maoni yao, na chaguzi kama hizi, matukio kama haya yatatoa nafasi hata ya vyama vyenyewe kujitathmini, kuona kwamba kama ndani yetu tunaweza tukawa na vipengele hivi vya kuwalinda, vipi kwenye taifa tusio na vipengele kama hivyo vya kuwalinda? Na kama tunaona haitafaa katika vyama vyetu ama katika taifa letu, basi hii demokrasia na huo ulinzi pia tuuone kwamba ni katika mazingira hayo hayo hata ndani ya taasisi zetu yanatekelezwa katika msingi kama huo. Kwa hiyo ni jambo bado linajadilika.
Sawa.
Kwa hiyo tunaamini kwamba pengine huko mbeleni watu watakuwa wamepata fikra nzuri zaidi ya kuona ni namna gani ya kwenda na hivi vipengele, aima viwepo ama visiwepo kulingana na mazingira ya siasa zetu.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Muda wetu umetupa mkono, tumalizie na Hilda. Itakuwa ngumu sana kumaliza matukio makubwa yaliyotikisa Tanzania kwa mwaka 2024 bila kugusia kidogo kuhusiana na tukio la mkataba wa uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam kati ya Tanzania na serikali ya Dubai. Mjadala ulikuwa mkubwa kweli kweli, mjadala ulikuwa mkubwa, mvutano ukawa mkubwa, kukawa na makundi ambayo yamegawanyika, makundi tofauti tofauti ikawa wanatoa msimamo wao, lakini ile jambo jinsi ambavyo limekwisha ni kama mjadala ule umezimika na sasa shughuli zinaendelea na tayari utekelezaji umeshaanza. Lakini ilikuwa ni tukio la namna gani kwa taifa la Tanzania, na je, lilitoka katika sura gani na limetuvusha katika mazingira yale tukiwa Tukiwa wamoja kiasi gani na tija imekuwepo kiasi gani katika mkataba huu?
Kwanza Goodluck, hili ni jambo ambalo liligusa hisia za watu wengi na kuna wakati lilileta mpaka migawanyiko. Na ubaya wa masuala ya uwekezaji ni masuala ya kitaalamu. Kwa hiyo katika nchi sio watu wengi ambao wanafahamu unaposema labda uwekezaji miaka 50, 40, 60, kwa sababu gani unasema hivyo? Inatakiwa mtu ambaye anaweza akaelezea kwa watu wakaelewa wakapata picha kwa pamoja. Sasa kwa sababu Watanzania wana vitu vyao kwa tamaduni zetu. Yaani Mtanzania leo akisikia kuna ulichukua twiga wao ukaingiza kwenye ndege ukasafirisha, huwa hawafurahii. Ukiwaambia bandari yenu imechukuliwa, imeuzwa, wafanyaje?
Imeuzwa.
Watanzania huwa hawachukulii vizuri hayo mambo. Lakini tangu limetokea jambo hilo la uwekezaji pale bandari, ukiangalia numbers inaonekana kwamba uamuzi ulikuwa sahihi. Na labda tu kwa taarifa ambazo tunazo hii asubuhi ya leo, Msumbiji kuna tatizo kubwa sasa hivi la vurugu. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi jirani zetu walikuwa wanatumia bandari ya Beira kusafirisha mizigo, lakini kwa sababu ya shida ambayo imetokea Msumbiji imebidi wabadilishe route. Kwa hiyo sasa hivi tegemeo limebaki na bandari ya Dar es Salaam na ya Mombasa, na mzigo ni mkubwa kiasi kwamba mpaka nadhani niliona juzi mkuu wa mkoa alifanya ziara, kuna njia zinaziba sasa hivi kwa sababu makontena ya mizigo ya shaba yamekuwa makubwa. Na Kenya wiki mbili zilizopita serikali ilitangaza kufuta likizo kwa wafanyakazi wa bandari kwa sababu mizigo imekuwa mikubwa sana. Sasa kama tungekuwa tuna ufanisi ule wa wakati ule kabla ya uwekezaji wa DP World, maana yake kazi sasa hivi hapa ingekuwa shughuli pevu zaidi. Lakini wanasema idadi ya siku za mizigo kwa bandarini imepungua na inaonekana tulichukua uamuzi ambao ulikuwa sahihi. Na mtu ambaye atakuja kusema tofauti ni lazima pia uje na namba ambazo ni tofauti. Lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi takwimu ambazo tunazo zinaonyesha kwamba bandari ya Dar es Salaam uwekezaji ulikuwa mzuri.
Ukiachana na hoja ya namba, kulikuwa kuna hoja ya usalama.
Yes.
Hoja kubwa ilikuwa ni hoja ya usalama, lakini pia hoja ya ulinzi wa rasilimali za taifa kwa mujibu wa sheria ambayo tuliitunga mwaka 2017.
Yes. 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 Mpaka sasa hivi hakuna ushahidi wowote wa kuonyesha kwamba usalama wa nchi yetu uko hatarini kwa sababu ya uwekezaji wa bandari. Lakini pia hakuna pia ushahidi wa kuonyesha kwamba uwekezaji huu kuna mnojao nyingine umesababisha pengine kuibiwa kwa rasilimali za Tanzania. Lakini kinachoonyesha kinyume chake ni kwamba uwekezaji huu unaonyesha tumeanza kuongeza mapato kwenye bandari yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kama itatokea mbele ya safari huko tunakokwenda kukatokea tishio lolote la kiusalama kutokana na uwekezaji ambao ulifanywa kwenye bandari, wakati huo tutakuwa tuna hoja nzuri ya kusema haya yalisemwa, lakini bila ushahidi wa namna hiyo tunakuwa tunapiga story.
Sawa.
Na katika hilo msemaji wa serikali Gerson Msigwa aligusia pia hasa kuhusiana na uwekezaji wa DP World.
Kwa mujibu wa mkataba, kampuni ya DP World ambayo sasa kwetu hapa Tanzania inakuwa DP World Dar es Salaam inapaswa kuwekeza dola za Kimarekani milioni 250, ni kama shilingi bilioni 675. Sasa katika kipindi ambayo inatakiwa iwekeze katika kipindi cha miaka 5. Sasa katika kipindi cha miezi mitano tu, miezi mitano, tayari kampuni hii imeshawekeza kiasi cha shilingi bilioni 214.425, na hii ni sawa na asilimia 31 ya uwekezaji ambao tuliutarajia kwa miaka 5. Tutasimamia mkataba huu kuhakikisha maslahi ya Watanzania yanalindwa. Ukarabati wa mitambo iliyokuwa ya TPA pia umefanyika na usanifu na usimikaji wa mifumo ya tehama ya kisasa ya uendeshaji wa bandari imefanyika, kwa sababu haya ndio maeneo muhimu ambayo tulikuwa tuna matatizo makubwa kwenye bandari yetu, na tayari yameshafanyika na kazi zimeanza. Wastani wa muda wa meli kusubiri, wakati ule tunaleta hili jambo, meli zetu zilikuwa zinasubiri kwa wastani wa siku 46. Ziko meli zilikuwa zinasubiri mpaka siku 70. Lakini sasa hivi tumeweza kupunguza wastani wa meli kusubiri mpaka wastani wa siku 7.
Ni Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, na akigusia hapo kuhusiana na uwekezaji huo wa DP World.
Kwa jaribu kuonyesha tofauti iliyopo kutoka kipindi kile na sasa hivi.
Nafahamu yako mengi. Naam, yapo mengi, na wakati tunamalizia, pengine tumalize na jambo la kijamii, kwa sababu uligusia kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo yamekumba zaidi watu katika ngazi za familia. Labda kwa kifupi, ni mambo gani ambayo unadhani yanaweza kufanyika ili kuepukana na changamoto kama hizi mwakani?
Nafikiri hili jambo la kwanza kufanya, lazima serikali iamue kuwekeza kwenye swala zima la afya ya akili, kwa Kwa sababu kuna makosa ambayo unaona au ukatili unafanyika, unasema hii sio ukatili wa mtu ambaye sio wivu au sio, ni shida ya afya ya akili, watu wanaumwa. Kwa hiyo ni lazima serikali invest kwenye hilo eneo. Lakini lingine kubwa kusema la kweli, ambao naliona ambao tunaweza tukalifanya kama jamii, kusema kweli, ile tabia ya ukiona kuna mgeni, mkiona kuna mazingira ambayo hamuyaelewi, ukiona kuna mazingira, kwa sababu kuna ripoti nimeiona wanasema ukiona sehemu yoyote kuna vijiwe vijiwe vya vijana ambao hawana kazi, hawana kitu gani, kama jamii inabidi muda huo mtoe taarifa kwa mamlaka husika kwamba vile vijiwe vile viondolewe. Lakini kwa hiyo na hili swala la viongozi wetu wa dini kusema kweli wazidi kuhubiri vizuri, na mashuleni pia nadhani pia kuna haja ya walimu pia kuanza kufundisha hata wanafunzi kwamba kuna jambo fulani ukiliona hiyo ni danger zone, kuna mtu fulani ukimwona hiyo ni hatari ilivyo. Na tumeona mwishoni, ile anamalizia kwa sababu muda ni mfupi, tumeona hii shida kama ya juzi ya Dodoma, mzazi ametoka kwenda kutembea, kamchukua mtoto wake anamkabidhi kwa mtu naogopa kwa sababu ya biashara tutasema labda wenyewe biashara ndo wabaya, lakini kusema kweli hii ya tabia ya sisi wazazi kudelegate majukumu yetu kama wazazi kwa watu wengine ama kwa watu ambao tusaidia makazi nyumbani au kwa ndugu zetu, kusema kweli lazima wazazi tuchukue wajibu wetu kama wazazi. Itasaidia sana kupunguza hivi vitendo ambavyo wanafanyiwa watoto zetu, wanafanyiwa jirani zetu na ndugu zetu wengine.
Sasa tumalizie kwa ufupi sana Msonga, amemalizia kwa upande wa kijamii. Kwa upande wa kisiasa mwaka 2024 unatuachia darasa gani?
Unatuachia darasa kubwa kwa sababu ni mwaka ambao tumeshuhudia uchaguzi, na kiukweli uchaguzi kimsingi unapaswa kuwa uchaguzi huru, wa haki na wenye kukubalika. Hizi nukta tatu ni muhimu. Unaweza ukafanya uchaguzi huru na wa haki lakini usio wenye kukubalika kulingana na matukio ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo sasa kwa mwaka huu 2024 tunaweza tukasema kwamba bado kama taifa tuna kazi ya kufanya ili kuweza hizi nukta tatu ziweze kupata muunganiko. Kwa maana kwamba tunapokwenda katika uchaguzi wowote, basi twende katika uchaguzi ambao matokeo yake na mchakato wake mzima kuanzia katika kuandaa wapigaji kura, namna ambavyo wagombea kwenye vyama vya siasa wanavyopatikana na kuruhusiwa, ule uhuru wa kuruhusiwa kushiriki uchaguzi, zoezi zima la upigaji kura, uhesabuji wa kura, utangazaji wa matokeo na mpaka kupata washindi, basi lazima haya mambo matatu yaungane, kwamba tupate chaguzi ambazo zitakuwa ni huru, kwa maana ya kwamba watu watapata huo uhuru, lakini zitakuwa ni za haki, kwa maana ya kwamba haki za kila mmoja zitaweza kuheshimiwa, lakini pia ziwe ni chaguzi zenye kukubalika. Na hii ya mwisho ni muhimu sana. Ndio maana nikasema unaweza ukafanya uchaguzi huru na wa haki, lakini huo uchaguzi wako usikubalike kutokana na matukio yatakayotoka. Kwa hiyo ni muhimu tufanye kazi kama taifa ili kwamba nukta mbili za awali ziweze kuungana na nukta ya mwisho muhimu, kwamba uchaguzi wenye kukubalika. Mataifa yote ambayo tunashuhudia vurugu za baada ya uchaguzi ni kwa hatua hii ya tatu, kwamba uchaguzi unafanyika, kura zinapigwa, zinahesabiwa na matokeo yanatangazwa, lakini chaguzi zinakuwa hazikubaliki. Na hapa ndipo ambapo unaona leo Msumbiji moto unawaka, lakini pia tumekuwa tukishuhudia katika baadhi ya mataifa Afrika na nje ya Afrika moto pia ukiwaka, kwa sababu chaguzi zinakuwa hazikubaliki. Kwa hiyo kama taifa tupate la kujifunza kutoka hapo, hizi nukta tatu lazima ziunganishwe kwa pamoja.
Msonga, nakushukuru sana. Asante sana kwa kuzungumza nasi. Asante sana pia Top 10 Ezekiel Kamwaga, asante sana. Shukrani sana.